90% ya wanawake, 90% ya wanawake wanajishughulisha na kilimo cha mwani. Ni masikitiko makubwa sana Mheshimiwa Spika. Wanawake hawa wanadhalilika mpaka sura zao zimebadilika, nywele zimenyoka vichwani. Nadhani hata kiwanda tunaweza kikajengwa Pemba sasa, kile cha kutengeneza nywele bandia, kwa sababu nywele hazimo tena kwa kilimo cha mwani, zimepotea kabisa. Ni kwa sababu ya kilimo cha mwani. Na kwa nini? Ni kwa sababu ya mwani haujapewa kipaumbele na nchi yetu, kwa sababu kilimo cha mwani kinasaidia sana kukuza uchumi wa wanawake nchini. Lakini shida ni kwamba changamoto kubwa ni jinsi ya bei zinazopangwa na mashirika yanayonunua mwani. Mashirika haya yote Mheshimiwa Spika, hakuna shirika ambalo linawaonelea huruma wakulima wa mwani. Mwani wanaonunua kati ya 600 mpaka 1800, kiwango kidogo kabisa cha fedha. Kwa hiyo mimi nashauri Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako, ukae mutafakari kupanga bei ya mwani kama vile inavyopangwa bei ya korosho, bei ya kahawa, bei ya karafuu kwa kule Zanzibar na maeneo mengine. Hii itaweza kuwakomboa wanawake wabaki salama kwenye mwani. Mheshimiwa, pamoja na hali hiyo, mwani huu tunauuza sisi kama malighafi. Inakera sana. Tanzania ni nchi ya viwanda, ina uwezo wa kujenga viwanda vidogo vidogo, lakini stili mpaka sasa hivi hakuna kiwanda hata kimoja kinachochakata mwani. Mheshimiwa, mwani unatusaidia sana. Mwani unatusaidia kwa kutengeneza mboga mboga, mwani ni chakula, mwani tunatengenezea mafuta. Lakini Mheshimiwa Spika, hutoamini rasilimali inayotoka kwenye mwani. Mwani inatengeneza mpaka hii mitambo yetu wanaume tunaoitumia inatokana na kilimo cha mwani. Hii ni kuonyesha kwamba mwani kumbe una faida kubwa kwa nchi yetu.
Mheshimiwa Omar, hoja ya msingi sana hiyo. Dakika moja malizia, muda wako umeshaisha.
Asante Mheshimiwa, penye watu wazima wengi huwafahamu lugha nzuri. Mitambo ya wanaume wanaijua, na mkifanya michezo basi wanaume tunaweza tukapoteza mabibi zetu kwa sababu ya mitambo haifanyi kazi, kutokana na kwamba hatutumii mwani vya kutosha. Kwa hiyo mwani una faida kubwa na tuendelee kutumia. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Nilikuwa naangalia wabunge wanaopiga makofi humu ndani. Mheshimiwa Omar, kuna umuhimu wa kuleta huo mwani na kufanya maonesho hapa bungeni, muhimu sana. Mheshimiwa bunge, nilikuwa nimesha.